Amekuwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya umaskini kwa vijana kwa kuwakwamua kupitia elimu ya masuala mbalimbali ya kijamii. Ester James Sulemani ni afisa maendeleo ya jamii wa mkoa wa Geita. Amekuwa akitumia taaluma yake kwa kushirikiana na mashirika ya kiraia kuwafikia vijana na wanawake. Katika mkoa huu wa Geita ulio kaskazini magharibi mwa Tanzania, baadhi ya vijana hukabiliwa na matatizo yanayosababishwa na mila na desturi, umaskini na ukosefu wa elimu ya uzazi. Anasema ushirikiano wa serikali na mashirika ya kiraia ni mkubwa.
Kwa sababu tunashirikiana kwa kupambana kwa kila hatua, na shirika kama shirika haliwezi kufanya au kufanikiwa chochote bila ya serikali, kwa mkono wa serikali, kwa sababu mradi unaanza kwenye ngazi ya mtaa. Ngazi ya mtaa ni serikali, wenye viti wa mitaa, watendaji.
Nimewauliza baadhi ya vijana elimu inayotolewa na mashirika ya kiraia kwa kushirikiana na serikali inasaidia vipi jamii, na hii ni tathmini yao.
Hapana, isaidii chochote, kwa sababu vijana wengi wako mtaani wameshindwa maisha, na sisi tuna uwezo wa kuwasaidia vijana na wakasaidika. Kwanza vijana sema, mimi nilikuwa nawaza kama serikali, nilikuwa naishauri tutengeneze drizi za maji kama mama anavyosema, tukatengeneze drizi za maji, tukatengeneza maboda mazuri, tukawekea wasimamizi wazuri, tukatafuta masoko mazuri kwa vijana, wakaingia mashambani wakalima, wakapata uhakika wa maji na uhakika wa kuweza kulima ile mashamba, ili wakaenda kuuza rasilimali zao waweze kupata hela yao ya kujikimu kimaisha.
Kuna wengine ambayo elimu zinawafikia, ila unakuta labda mitaji. Ndiyo elimu inahitajika kutolewa kwa wazazi, walezi, kwa sababu unakuta yule mtoto anatamani kufika sehemu fulani, ila familia anaona bado yule mtoto wa kike hatakiwi kusoma kwa kutokana na tamaduni zao.
Malengo ya Esther ni kuona jamii ya vijana na wanawake inabadilika kutoka katika matatizo ya umaskini na magonjwa yanayosababishwa na ukosefu wa elimu ya uzazi.
Moyo wangu utakuwa na furaha endapo nitaona mabadiliko chanya. Jamii kama jamii jiendeshe yenyewe. Kumbuka, mradi kama mradi ni wakuja na kuondoka. Pale mradi unapoondoka, vijana waendelee kupeana elimu ya afya mashuleni, kwa sababu tayari kuna vijana ambao walishajengewa uwezo. Tukiangalia pia kina mama waendelee kuweka na kukopa hiyo miradi ya hisa, kwa sababu tukiangalia elimu wameshapewa na walimu wanao.
Zaidi ya vijana 5,000 wa mkoa wa Geita wamefikiwa na elimu ya kiraia kupitia mashirika ya kiraia kwa kushirikiana na serikali.